Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya mke wa Alikiba bwana kuwa amekuja hapa na kulalamika kwamba bwana Alikiba yeye sasa hivi yuko huru na maisha yake, yuko huru kubadilisha mademu na nini, lakini hataki kumpa taraka Amina. Unaona bwana Amina analalamika kwamba Alikiba hataki kumpatia talaka yake ili na yeye awe huru na maisha yake, aposti mpenzi wake, asifiwe na mpenzi wake na nini. Unaona bwana anasema kwamba Amina anasema Alikiba hataki kumpa talaka, eti anasema ataharibu brand yake, kulinda brand yake. Sasa Amina anasema nimechoka kuishi hivi, naomba talaka yangu, sign the paper. Ambapo hapa Amina Rikesh amekuja na kusema kwamba nimeona kuna haja ya kuaddress hii kitu, I think imeenda kuwa too much. Anasema I'm tired of being disrespected publicly. Anasema huku watu wakiwa hawaelewi situation iliyopo. Anasema niko katika kivuli cha mke wa mtu, nimeondoka kwenye maisha yako kuepusha maumivu, kuepuka abuse na mengi, lakini mpaka leo hutaki kunipatia divorce. Anasema huku wewe ukiwa huru kufanya mambo yako na mimi ukinifunga katika kivuli cha mke wa mtu, in the name of kulinda brand as you said. Kindly naomba sign the paper ili nipate divorce yangu, kila mmoja aendelee na uhuru wake. Asante. Huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika mwanadada Amina. Huyu akaja akasema kwamba hapo ni wivu tu umemshika, aliona hivyo, hajui watu wako na biashara. Okay, so hapa anasema hapo ni wivu tu Amina umemshika, lakini ameshindwa kujua kwamba Alikiba pamoja na Niffer wapo katika biashara. Kwa sababu kwamba how comes unaondoka kwa mume bila taraka until ndoa yetu kwamba until ndoa yetu haihitaji makaratasi ili ivunjike, ni mdomo tu. Anasema kwamba unatosha kuvunja ndoa, otherwise unataka mali za Kiba wewe. Naona bwana. So hapa anasema kwamba kuna talaka zingine za mdomo tu hazihitaji maandishi. Huyu akaja akasema sure kabisa imekuwa ndoa ya Kikristo hiyo, mdomo tu unatosha kabisa kuondoka. Kwa sababu kwamba kweli nyie watu hamjui sheria za ndoa, bora mngenyamaza tu. Sasa hivi huwezi kuolewa bila taraka kutolewa. Wanaume hawana formula, muda wowote anaweza kukushitaki, lazima uwe na divorce as advance. Anasema kwamba uliachika kwa ndoa bila hivyo. Anasema kwa sheria ya ndoa utoboi bure. Anasema kwamba bora tu mtu awe single kwa hali hii. Yakaja akasema hizo ni sheria za kidunia my dear, lakini kidini mdomo unatosha kuvunja ndoa. By the way, even woman have a right to divorce husband. Yakaja akasema ndio sheria za kidunia, lakini mtu uteseke, lakini ingekuwa kwa Mungu Baba imepitisha, acha mtu adai divorce yake, ni haki yake kisheria. Tatizo Alikiba bado anamtaka apande farasi wawili kwa wakati mmoja. Kwa saa kwamba nimesoma hii habari kwa Amina nimelia sana. Anasema ndio wananipepea hapa, nilizimia. Akaja akasema kwamba ila ni kweli jamani. Anasema ampe talaka yake ili awe huru na majimanaume yake. Unaona bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema ndoa na wasanii ni kujitafutia pressure tu. Kwa sababu kwamba Kiba naye ajibu hili, Insta ichangamke. Kwa sababu kwamba wanatafuta tu kiki hao. Anasema si wana samakiba. Kwa hiyo wanatafuta attention. Maana hii nchi imetekwa na Yanga. Unaona bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba talaka hatutoi, kwamba talaka hatutoi sasa na hamna kitu utafanya. Na siku ukijichanganya kuja Bongo kuitafuta, tunakuja airport na Niffer kukupokea. Kwa sababu kwamba kwani huwezi kutuacha jamani, hata hatujamalizana na uzuzu wa Marioo kumtongoza Bikra wa Young Lunya. Anasema kwamba hawa nao wamekuja na habari ya divorce. Sasa Alikiba, utachagua moja, uipe hii pisi kali talaka, ubaki na Niffer mapua. Demo anapua kubwa. Anasema kwamba kama demo wa baba eti kama demo wa Baba Levo. Haya bwana. Akaja akasema kwamba talaka, talaka nginjanginja, talaka nginjanginja na begi lake kichwani, talaka nginjanginja, mimi nampenda Niffer jamani. Akaja akasema mdada anapenda drama huyo. Anasema mbona Niffer ni mpole jamani, angetulia tu. Kwa sababu kwamba Insta Insta kuacha simu kwenda kuoga, ukirudi unakuta jambo hapapoi. Okay. Anasema lakini Insta kuacha simu na kwenda kuoga, ukirudi unakuta jambo hapapoi hapapoi. Lo. Yakaja akasema kwamba ndoa, anasema ndiyo aje jamani kuandika huku mitandaoni. Anasema huu ni unafiki na kutafuta makubwa. Huyu dada tunaheshimiana sana, ila naona anaanza kuvuruga heshima tuliyompa. Anasema anataka divorce ama anataka agawane mali. Yakaja akasema kwamba jamani, mpeni talaka yake jamani, kwa sababu kwamba Niffer ni kwambia kitu mdogo wangu. Anasema kwamba huyu Kiba unamuona wa maana kwa sababu hajakuweka ndani, ila siku akikuoa utakuja kutuhadisia. Anasema jiulize kwa nini kila siku Kiba anaachana na wazazi wenzie, alafu fikiria tena, je, una uwezo wa kuingia ndani na ukatulia? Yakaja akasema nyie Niffer kaleta balaa, kwa sababu kwamba ndoa za watu naona jifanya wanajua dini sana hazidumu sana. Okay, kwamba ndoa za watu wanaojifanya wanajua dini sana hazidumu sana. Kwa sababu kwamba du na makuche yake jamani, Tanzania ukikosa bando na ndani ya muda wa nusu saa tu tayari unakuta mambo ni mengi. Yakaja akasema kwamba hivi itakuwa hawa wengine hawajui waganga eti? Maana yake huyu hapa anafikiria kwamba hivi Kenya hamna waganga jamani, wa kwenda kumalizia matatizo huyu mdada. Kwa sababu kwamba sasa huo waraka si bora angemtumia kwa simu tu, maana haisaidii kuandika hivyo, kama ana solution nyingine afanye. Yakaja akasema kwani toka mwanzo wakati anaolewa naye hakujua kama ni msanii na inatakiwa kukubaliana na lolote litakalotokea, hebu atuache huko. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.